Namba 4, Yairo akaeleza kwa Yesu ile hali ya binti yake. Kuna jambo naweza kulieleza sasa, kuna jambo naweza kulieleza mbele za Bwana. Uwe na hoja ya kueleza mbele za Bwana, siende kuomba. Unaomba, unaongea maneno hayaeleweki. Mungu anakuwa elewi unahitaji jambo gani, unahitaji akufanyie nini. Eleza shida ulionayo, eleza mambo yako ili upewe haki yako. Eleza mambo yako, unahitaji nini. Wote walioomba walikuwa na hoja, walikuwa wanasema kwa Mungu, nataka nipate kuona, nataka nipate kusikia, nataka nipate kuponywa. Namba 5, akaomba uponyaji kwa ajili ya binti yake. Akahitaji Yesu aende akaweke mkono juu ya binti yake. Hiyo ndio ilikuwa namba 5, jambo ambalo Yairo alilifanya. Oh, na wewe uhitaji mkono wa Bwana. Hitaji mkono wa Bwana juu ya jambo lako. Hitaji mkono wa Bwana juu ya mume wako, juu ya mke wako. Bwana akutendee, aweke mkono juu yake katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana kwenye biashara yako na kazi zako katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana katika huduma yako katika jina la Yesu. Hitaji mkono wa Bwana. Usihitaji makopo ya maji, usihitaji makopo ya mafuta, usihitaji machumvi na maudongo. Hitaji mkono wa Bwana. Yairo mwenye ufahamu katika Mungu, ambaye alikuwa ni mkuu wa sinagogi, alihitaji mkono wa Yesu juu ya binti yake ili binti yake apate kupona. Wewe kwa nini unahitaji makopo ya maji? Wewe kwa nini unahitaji maudongo hayo? Wewe kwa nini unahitaji machumvi hayo? Wewe kwa nini unahitaji makeki hayo? Sikia, hizi ni habari njema, ni habari za uzima katika neno. Geuka sasa, ufahamu wako urejee katika neno la kweli la Kristo. Hitaji mkono wa Yesu uje juu yako. Hitaji mkono wa Yesu, hiyo itakusaidia katika maisha yako, utakuwa salama. Yesu akikuponya wewe hautakuwa kafara, lakini hao wapiga pesa wakikufanyia muujiza unaoona ni muujiza, watakutoa kafara baada ya muda fulani. Sikia nikwambie, namba 6, Yairo akaenda pamoja na Yesu, akaenda pamoja na Yesu. Baada ya maombi yako uende pamoja na Yesu. Baada ya kupokea majibu nenda pamoja na Yesu. Namba 7, oh, Biblia inasema wakaja watu kutoka nyumbani kwa Yairo. Walipofika pale wakamwambia, usimsumbue mwalimu, maana binti yako amekwisha kufa. Lakini Yesu aliposikia maneno yale akamwambia Yairo, amini tu, usiogope, amini tu. Kwa nini alimwambia amini tu? Kumbuka kwamba Yairo alisujudu kwa Yesu. Yairo alidondoka kwa Yesu, akasema amini tu. Yesu akamwambia amini tu. Katika maombi unahitaji kuwa na imani, hutakiwi kukata tamaa. Amini tu. Kuna